وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه. Leo tunaanza mlango wa sita kwenye kitabu hiki AHKAMUL JANAIZ wa Bid'aha, babu ma yahrumu ala aqaribil mayyit. Anwani ya mlango inasema yaliyo haramu kufanywa na ndugu wa maiti. Mlango wa tano tulizungumzia yale ambayo ni wajibu kufanywa na ndugu wa maiti, ma yajibu ala aqaribil mayyiti, yale ya wajibu kufanywa na ndugu wa maiti. Kwa hiyo mlango wa sita ni kinyume chake, ma yahrumu ala aqaribil mayyiti, yaliyo haramu kufanywa na ndugu wa maiti. Qala laqad harrama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam umuran kana wala yazalu ba'd an-nas yartakibunaha idha mata lahum mayyitun. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuna mambo ameyaharamisha, yalikuwa yanafanyika kipindi hicho, lakini bado mpaka sasa baadhi ya watu wanayafanya pale wanapofiwa. Fayajibu ma'rifatuha lijtinabiha, hivyo ni wajibu kuyajua hayo mambo ili tuweze kuyaepuka. Hawezi kuiepuka shari asiyejua shari. Araftu sharra la lisharri walakin litawaqihi wa man la ya'rifu alkhayra min ash-sharri yaqa'u fihi. Asema nimeitambua shari si kwa kufanya shari, lakini ili kuiepuka shari. Na asiyejua shari ni sahali kwake kuifanya shari. Fayajibu ma'rifatuha, tunatakiwa tuyatambue hayo mambo, lijtinabiha, ili tuweze kuyaepuka. Qala fala budda min bayaniha, ni lazima tuyabainishe. Alif, an-niyaha, kuomboleza. An-niyaha, kuomboleza. Kuomboleza ni aina ya kilio ambacho mliaji analia kwa sauti ya juu, lakini wakati analia anasindikiza kilio chake na baadhi ya maneno ambayo yanaonyesha jinsi gani ameguswa na huo msiba, lakini ni maneno yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana baadhi yetu tumewasikia waliaji wa aina hii ya kilio. Utamkuta mtu analia, nimepoteza simba wangu, nimepoteza nguzo wa familia, bora ningekufa mimi akabaki yeye, tutaishije sasa? Sasa analia kwa sauti ya juu, alafu anasema haya maneno ambayo si maneno sahihi. Hii inaitwa an-niyaha, kuomboleza. Kwa hiyo la kwanza ambalo wafiwa wanatakiwa waliepuke ni kuomboleza. Qala wa fiha ahadithun kathira, na kwenye hili kuna hadithi nyingi zinazoonyesha kuwa haifai kuomboleza. Kulia inafaa, kulia inafaa, lakini kiwe ni kilio ambacho hakijafikia kuomboleza. Qala arba'un fi ummati min amri aljahiliya, anasema alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari, arba'un, mambo mane, fi ummati, katika umma wangu, min amri aljahiliya, ni katika mambo ya kijahili, mambo ambayo Hayakuwa yanafanywa na Waislamu. La yatrukunahunna, watu wamekuwa wazito kuyaacha mambo hayo. Hawa wakiacha wale wanayanzisha. Jambo la kwanza katika hayo maana alfakhru fil ahsab, ni kujifakhiri kwa mazuri ya familia na ukoo, kwamba sisi ukoo wetu hivi, sisi familia yetu hivi, sisi tuna hiki, sisi tuna kile, sisi ndio Makuraishi, wengine sijui Banu fulani. Na kuna kabila hasa zinajulikana kwamba wao bana kwenye mambo ya kujitapa kwenye nasaba na koo wako vizuri. Haya ni mambo ya kishenzi, mambo ya kijahili, mambo ambayo hayasapotiwi na dini. Kwa hiyo hili ni la kwanza, watu wanatakiwa waliache, kwa sababu ni jambo la kijahili la kijinga. Qala wata'nu fil ansab, na kutiana ila kwenye nasaba. Nyinyi kwenu mna hivi, baba yenu hivi, mama yenu hivi, nyinyi mko hivi. Kutiana ila na aibu kwenye nasaba. Na haya Waarabu walikuwa wako vizuri katika mambo yote haya, ijapokuwa na sisi pia tunayo, lakini hii jamii ambayo Mtume alikuwa anasema nayo ilikuwa ni jamii ambayo haya mambo yamewaganda mno. Ndio maana mmoja katika washairi aliwahi kuwatukana familia fulani matusi makubwa sana. Ndio hiyo at-ta'nu fil ansab, akamwambia la'alla Allah faddalakum alaina au la'alla Allah faddalakum alaina bi shay'in anna ummakum sharib. Kama kuna kitu Allah amewapa basi ni kwamba mama yenu huyu anajisaidia haja ndogo na haja kubwa kupitia njia moja. Yani tusi wanatukaniwa mama yao. Kwa hiyo haya yalikuwepo wakati ule, lakini mpaka hivi sasa kuna baadhi ya jamii wanayo haya mambo. Watu wanathimana kwa nasaba kwamba huyu ametoka nasaba fulani, nasaba hii mashallah, huyu ametoka nasaba hii, hawa asili yao ni watumishi. Qala walistisqa'u bin nujumi, na kuomba mvua kwa kupitia nyota, au kuamini kwamba mvua zinashuka kwa sababu ya nyota fulani. Na ilikuwa katika maneno yao mutirna binaui kadha wa kadha. Haya ni maneno ya kishirikina, lakini ni maneno ambayo walikuwa wanayo wale waliokuwa kabla ya Uislamu. Walikuwa wanaamini kwamba mvua ikinyesha ni kwa sababu ya nyota fulani. Kwa hiyo ilikuwa inaponyesha wanasema mutirna binaui kadha, hii mvua imenyesha kwa sababu ya nyota kadha. Lakini Muislamu anatakiwa aseme mutirna bifadlillah, hii mvua imenyesha kwa fadhila za Allah azza wa jalla. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, qala waniyaha, na kuomboleza. Waqala, kisha akasema annaiha, mwanamke muombolezaji. Ametajwa mwanamke kwa sababu hili linakithiri mno kwa wanawake, lakini hata mwanamume anaingia katika katazo. Annaiha, mwanamke muombolezaji, idha lam tatub qabla mautiha, ikiwa hatatubia na kuomboleza kwake kabla ya kutubia, kabla ya kufariki, tuqamu yawma alqiyama, atasimamishwa huyo mwanamke siku ya kiyama. Wa alaiha, atasimamishwa kwa maana atafufuliwa. Wa alaiha sirbalun min qatran, akiwa amevaa kanzu ya lami au shaba iliyoyayushwa. Sarabiluhum min qatran, mavazi yao yatatokamana na lami au annuhasu almudhab, shaba iliyo yayushwa ndio inaitwa qatran. Kwa hiyo atakuwa amevaa vazi hilo. Yani imagine siku hiyo jua kali, alafu umevalishwa vazi la lami. Qala wa dir'un min jarabin, na vazi jingine la maradhi ya ngozi. Jarab ni aina fulani ya maradhi ambayo yanasababisha ngozi kuwasha na mtu kujikuna sana mpaka akasopoka, inaitwa aljarab. Maana yake nini? Huyu atakuwa kwenye mateso. Vazi atakalovalishwa inamtesa, lakini ngozi yake pia itakuwa ni ngozi ambayo ina maradhi, kwa hiyo anazidi kuathirika. Ndiyo maana ya haya maneno. Kwa hiyo ashahid fi hadithi Waniyaha, katika mambo ya kijahilia aliyoyakataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuomboleza. Hadithi ya pili anasema alayhi salatu wassalam, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili watu wanayafanya yanawapelekea katika ukafiri. La kwanza at-ta'nu fi nasab, kutia ila katika nasaba. Qala wan-niyahatu ala al-mayyiti, la pili kuomboleza kwa aliyefiwa, kumuombolezea maiti. Hiyo ni hadithi ya pili ambayo vile vile inabainisha ubaya wa kuomboleza na kwamba ni sababu ya kumpeleka mtu kwenye ukafiri. Hadithi ya tatu anasimulia msimuliaji ambaye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, lamma mata Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipofariki Ibrahim mtoto wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, saha Usama ibn Zaid, alipiga mayowe Usama ibn Zaid, na hii ni sehemu katika kuomboleza. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huku mnaita nini ukunga sio? Na imekuwa ni alama pia mara nyingine kwamba sehemu fulani kuna msiba, kuna kelele moja inapigwa hivi, watu wakisikia hiyo kelele ni kama vile tangazo, jamani huku kumefiwa. Hiyo pia ni aina ya niyaha. Kwa hiyo alipofariki Ibrahim, saha Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid alipiga mayowe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, laisa hadha minni, unachokifanya hakitoki kwangu, sijafundisha hiki. Walaysa lisaihi haqqun, na mpiga mayowe hana haki ya kufanya hivyo. Alqalbu yahzanu, kweli moyo unahuzunika kwa msiba. Wal ainu tadma'u, na jicho litatoka machozi kwa kufiwa. Wala yughdibu ar-rabb au wala yughdabu ar-rabb, na wala haifai kumkasirisha Allah. Maana yake nini? Kuomboleza na kupiga mayowe ni katika vitu vinavyomkasirisha Allah vikifanywa na yule aliyefiwa. Kwa hiyo si halali kufanya hivyo, kwa kuwa ni jambo ambalo linamkasirisha Allah azza wa jalla. Imekuja katika riwaya nyingine, laisa lisarikhin hadhun, kwa maana ile ile as-sarikhu huwa saih. Laisa lisarikhin hadhun, anayepiga mayowe hana chake mbele ya Allah azza wa jalla. Hadithi ya nne ambayo pia inakataza kuomboleza, an Ummi Atiya al-Ansariya radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummu Atiya radhi za Allah zimfikie amesema, akhadha alaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a al-bay'a, katika yale ambayo tulimwahidi, alichukua kwetu ahadi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tulipokuwa tunampa bai'a, ahadi ya utiifu, katika yale ambayo tulimwahidi, alla nanuha, tusiomboleze. Wao wanawake wakati wanampa bai'a Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika yale ambayo walimwahidi kwamba hawatafanya ni kuomboleza. Qala fama waffat minna imra'a, ta'ni min almubayi'at, hakuna mwanamke ambaye aliliweza hilo katika wale waliotoa bai'a. Yani kwa wanawake hili ni gumu, maana kwenye kuomboleza wanawake wako vizuri, kwenye kulia wanawake wako vizuri, sawa kiwe ni kilio cha kweli au kilio cha kutengeneza, wako vizuri. Na kilio ndio silaha kubwa ya mwanamke. Kwa hiyo wakati wanawake wanatoa bai'a kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hilo nalo pia walilitaja. Kwa hiyo anasema Ummu Atiya, wanawake walioweza kutekeleza hili walikuwa ni wachache katika wale waliotoa bai'a, illa khamsun, isipokuwa watano ndio walioweza: Ummu Sulaim, Ummu al-Ala, ibnatu Abi Sabra, mke wa Muadh, na ibnatu Abi Sabra imraatu Muadh au ibnatu Abi Sabra, yani hawa watakuwa wawili. Ibnatu Abi Sabra huyu ni mwingine, Na imraatu Muadh anakuwa ni mwingine. Kwa hiyo Ummu Sulaim, Ummu al-Ala ibnatu Abi Sabra, na imraatu Muadh, na yeye mwenyewe Ummu Atiya. Kwa hiyo hawa watano ndio ambao waliweza kustahamili wanapofikwa na misiba, hawakuwa wanaomboleza, lakini wengine liliwawia vigumu, wakawa wamejikuta wameingia kwenye maombolezo, jambo ambalo amelikataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi ya tano inayoonyesha katazo juu ya kuomboleza ni hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Umar ibn al-Khattab, anasimulia kwamba Umar ibn al-Khattab lamma tu'ina, alipokitwa na Abu Lu'lu'a Fairuzi, Abu Lu'lu'a al-Majusi, lamma tu'ina, alipokitwa na kile kisu, awalat alayhi Hafsa, sahat awalat alayhi Hafsa, Hafsa binti yake alimpigia mayowe kama vile kusema ya abata au wa abata, e baba yangu, au mfano wake. Faqal, akasema, nani anayesema? Umar ibn Khattab. Ya Hafsatu, ewe Hafsa, ama sami'ti Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nayo anapiga mayowe, kwani hujamsikia mtume akisema almuawwalu alayhi yu'adhabu, anayepigiwa mayowe ataadhibiwa. Ina maana wewe unanipigia mimi kelele, unanipigia mayowe, mimi nitakwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo hebu nyamaza ili na mimi nikawe salama huko ninakokwenda. Qala wa'awwala alayhi Suhaib, lakini Suhaib naye pia Arumi akampigia mayowe Umar ibn al-Khattab. Yaqulu, akawa anasema wa akhahu wa sahibahu, e ndugu yangu, e sahiba wangu. Faqala Umar, Umar akasema ya Suhaib, ewe Suhaib, ama alimta anna almuawwal alayhi yu'adhabu, na wewe hutambui kwamba anayepigiwa mayowe atakwenda kuadhibiwa? Anayeombolezewa, yule ambaye watu wanaomboleza kwa kifo chake atakwenda kuadhibiwa. Kama tutakuja kuona muda si mrefu nini maana haya maneno, sababu hapa inaonekana anayeomboleza mwingine alafu anayeadhibiwa mwingine. Sheikh atakuja kutupa ufafanuzi. Ya Suhaib, ama alimta anna almuawwal alayhi yu'adhabu? Katika riwaya nyingine, innal mayyita la yu'adhabu bi ba'dhi bukai ahlihi, hakika maiti huadhibiwa kwa baadhi ya aina ya vilio vya nduguze watakacholia. Kwa hiyo kuna aina ya vilio watu wakilia vilio hivyo inakuwa ni sababu ya maiti kuadhibiwa. Ni vilio gani hivyo vya kuomboleza? Wa fi ukhra, katika lafzi nyingine, fi qabrihi, anaadhibiwa kaburini. Bima niha alayhi, kwa kule kuombolezewa. Watu wameomboleza kwa kifo chake, kwa hiyo huyo ambaye watu wameomboleza kwa kifo chake ataadhibiwa. Kwa hiyo ashahid, tukio hili linalomhusu Umar ibn Khattab, yeye amestadili na makatazo ya Mtume juu ya swala zima la kuomboleza. Ni ushahidi nao pia huu wa kukamata. Dalili ya sita, maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Imran ibn Husayn, innal mayyita yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi. Ndiyo hadithi ambayo ameitumia Umar ibn Khattab. Innal mayyita, hakika maiti, yu'adhabu, anaadhibiwa, bibukai ahlihi, kwa kilio cha watu wake watakachomlilia kwa kufa kwake. Wa fi riwaya, ni katika riwaya nyingine, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti ataadhibiwa kaburini kwa kule kuombolezewa. Dalili ya saba, man yunah alayhi yu'adhab bima niha alayhi yawm alqiyama. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Man yunah alayhi, atakayeombolezewa, yoyote ambaye watu wataomboleza kwa kifo chake, yu'adhab, ataadhibiwa, bima niha alayhi yawm alqiyama, kwa kule watu kuomboleza Kwa sababu ya kifo chake ataadhibiwa huyo mtu siku ya Kiyama. Sheikh anatupa tafsiri na kutuweka sawa kwenye hili. Qala wa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii bayanu anna albukaa almadhkura fi alhadithi alladhi qablahu, kuna kubainishwa kwamba kulia kulikotajwa kwenye hadithi iliyotangulia laisa almuradu bihi mutlaq albukaa, si kusudio kwamba ni kulia tu kwa ujumla, bal bukaun khasun, bali ni kilio maalum, kilio ambacho maiti ataadhibiwa pale watu watakapolia ni bukaun khas, ni kilio maalum. Wa huwa, na kilio chenyewe anniyaha, ni kuomboleza. قال وقد أشار إلى هذا حديث عمر المتقدم في الرواية الثانية، na maana hii imeashiriwa kwenye hadithi ya Umar iliyotangulia, wa huwa qawluhu, na maneno yanayoashiria kwamba si kila kilio bali ni aina fulani ya kilio, ni yale maneno yanayosema bi ba'dhi bukai alihi, kwa baadhi, kwa aina fulani ya kilio ambacho watu wake watalia. Qala thumma inna dhahira hadha alhadithi walladhaini qablahu mushkilun, kisha dhahiri ya hadithi hii ya saba na hadithi mbili kabla yake ya sita na ya tano, dhahiri yake kidogo kuna mushkila. Mushkila uko wapi? Li'annahu yataaradu ma ba'd usuli sharia wa qawaidiha almuqarrara, sababu hadithi hizi zinapingana kwa dhahiri na baadhi ya misingi ya sheria na kanuni zilizothibiti fi dhahir, katika dhahiri, lakini fi alhaqiqa abadan haiwezi kutokea dalili zikapingana abadan. Dalili haziwezi kupingana sababu dalili zote chimbuko lake ni moja. Alquran wahyun wasunnatu wahyun. Kwa hiyo hapawezi kutokea mgongano kati ya Qur'an na Qur'ani au Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ukiona pamegongana, kuna sehemu wewe umejigonga. Ndio maana wanachuoni wanasema hadhihi al-adilla dhahiruha at-ta'arud, dalili hizi dhahiri yake kwa akili haraka haraka zinagongana, lakini katika hakika hazigongani. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa hiyo dhahiri ya hizi hadithi tatu inapingana na baadhi ya misingi ya sheria, fi mithli qawlihi ta'ala, kwenye mfano ya maneno ya Allah, wala taziru waziratun wizra ukhra, haitobeba nafsi yenye kubeba madhambi ya nafsi nyingine, haitobeba nafsi yenye kubeba madhambi ya nafsi nyingine, kwa maana kila mmoja atabeba madhambi yake na mzigo wake. Sasa ukiangalia aya hii na hizi hadithi hapa, inaonekana anayelia mwingine, anayeadhibiwa mwingine, na aya inatuambia wala taziru waziratun wizra ukhra. Sheikh anatupa ufafanuzi kwa huu mgongano ambao ni mgongano wa dhahiri, kiuhalisia hakuna mgongano, lakini dhahiri kwa haraka haraka unaona upo. Qala waqad ikhtalafa alulama fi aljawabi an dhalika ala thamaniyati aqwal wa aqrabuha ila sawabi qawlan. Wanachuoni wamekhtalifiana katika kuzikusanya hizi dalili na kutoa alqaulu rajih, zikapatikana takriban kauli 8, lakini zilizo karibu na usahihi ni kauli mbili, na ndizo ambazo shekhe atazitaja hapa. Al-awwal, kauli ya kwanza katika kuliweka sawa hili na kunyosha huu mgongano, ma dhahaba ilayhi al-jumhur, ni kauli ambayo ndiyo madhehebu ya kundi kubwa la wanachuoni. Wasemaje hawa? Wa huwa, kauli yenyewe, anna alhaditha, kwamba hadithi hizi zinazozungumza anayeombolezewa ataadhibiwa, mahmulun, zinafasiriwa ala man awsa bin nawhi alayhi, Kwa yule ambaye aliacha wasia wa kuombolezewa, kwamba jamani, nikifa pasipooze hapa, watu wajue kuna mtu kafa. Maana kuna watu wengine akili zao hazina akili. Yaani wewe ushakufa, baada ya kufikiria hayo ya mbele, wafikiria msiba wako udamshi. Na kweli siku hizi kuna mpaka kampuni za kudamshi kwenye misiba. Kuna wale jamaa wanabeba majeneza alafu wanatumbuiza. Nilikuwa namsikiliza muasisi wa kile kikundi, anasema yeye amefikiria hicho kwa sababu anaona watu kwenye msiba wanakuwa na huzuni, na hata ukihuzunika vipi ule mtu hafufuki. Kwa hiyo akabuni njia ya kutoa zile huzuni za wafiwa, na anasema amefanikiwa, yani ana oda za kutosha. Unajua wale watu wanakufa wanapelekana mochwari, wanaandaa mazishi. Kwa hiyo anasema ana oda, yani ukija hivi ndani ya wiki hamna nafasi. Na yule anayepeleka oda ya kujadamshiwa msiba wake anachagua pia na sare ambazo anataka hawa watu wavae. Kwa hiyo anachagua sare, kama zipo atavaa, kama hakuna wanakwenda kushonesha. Kweli watakuja wataserebuka, na wenye msiba wataserebuka. Wewe mwenye akili zako timamu utashindwa kuelewa huu ni msiba au ni furaha gani. Kwa hiyo wapo watu wa sampuli hiyo kwamba jamani, mimi nikifa mazishi yangu yawe mazishi kweli, watu hapa walie, hata kwa gharama watu walie. Na wapo watu ambao wamejiorganize, wana vikundi, shughuli yao kubwa wao ni kulia msibani. Niliwahi kukutana na kikundi kimoja kiko Dar es Salaam kule Uswahilini, kina mama wako kama wanne watano hivi. Mmoja alikuwa anahojiwa kabisa, ndio mwenyekiti wa kikundi. Sema hii shughuli yetu na alhamdulillah maisha yanakwenda vizuri, ila tu malipo kabla ya kazi. Maana tuweza tukalia alafu na wewe ukatuliza tena usitupe hela yetu. Na kilio kina grade, yani wataka tulie mpaka tugaregare, sisi twalia, lakini hela yake kidogo kubwa kuliko ile ya kulia kistaarabu, mtu na nguo zako hazijachafuka. Serious kabisa. Na kweli wanakodishwa, wanaenda kulia. Kwa yule ambaye ameacha wasia kwamba jamani, nikifa hapa watu waomboleze, Sheikh anasema huyu ndiye ambaye anaingia kwenye hili. Watu hao wakiomboleza, basi yeye ataadhibiwa. Au namna ya pili, lam yusi, hajahusia bitarkihi, kwamba watu wasiomboleze, ma ilmihi bi anna an-nasa yaf'alunahu ada, pamoja na kuwa alijua kwamba akifa kwa ile jamii yake ile watu wataomboleza, lakini hakuacha wasia wa kukataza hilo. Huyu watu wakiomboleza ataadhibiwa. Tumeelewana? Kwa hiyo jibu la jumhuri lina picha mbili, kwamba huyu anayeadhibiwa kwa watu kuomboleza ni moja kati ya mambo mawili: ima awe ametoa wasia watu waomboleze, au anajua kwamba watu wake wataomboleza, alafu yeye hakuacha wasia wa kuwakataza na kuwakanya. Walihadha qala Abdullah ibn al-Mubarak, na ndio maana amesema Abdullah ibn al-Mubarak, idha kana yanhahum fi hayatihi fafa'alu shay'an min dhalika ba'da wafatihi lam yakun alayhi shay'un. Ikiwa yule aliyekufa alikuwa anawakataza katika uhai wake, lakini alipokufa wakaomboleza, lam yakun alayhi shay, huyu maiti hatoadhibiwa kwa sababu tayari alishalikataza hilo. Qala, anasema wal adhabu indahum bimaana al-iqab, na jumhuri mpaka walifikia tafsiri hii, adhabu kwao ndiyo yale mateso, kwamba atateswa. Tayib, hii ni kauli ya kwanza, imetuwekea bayana kiasi kikubwa. Qala wal akhar, na kauli ya pili, anna maana yu'adhabu, hawa wanafasiri maana ya neno yu'adhabu, anaadhibiwa, ai maana yake yataallamu, anaumia, anapata maumivu, bisamaihi bukaa ahlihi, kwa kule kusikia kilio cha watu wake wanavyolia, wayariqu lahum wayahzanu, Anawaonea huruma na anawahuzunikia. Wadhalika fi barzakh, na hili linatokea katika maisha ya kuzimu. Walaysa yawma alqiyama, na wala sio siku ya kiyama. Mmeelewa hii kauli? Innal mayyita yu'adhabu, hakika maiti anaadhibiwa. Wanasema adhabu hii si adhabu ya mateso, ni adhabu ya kule kujisikia uchungu pale anaposikia watu wake wanalia kwa yeye kufariki. Kwa hiyo sio kwamba anaadhibiwa, anaumia tu katika moyo wake kwamba watu wanalia. Na anasema haya machungu anayoyapata ni katika maisha ya barzakh, sio siku ya kiyama. Wa ila hadha, na kwenye tafsiri hii dhahaba Muhammad ibn Jarir at-Tabari, ndio kauli aliyoshikilia mfasiri mkubwa huyu wa Qur'ani Muhammad ibn Jarir at-Tabari wa ghayruhu, na wengine, wanasarahu Ibn Taymiyyah, na ndio kauli aliyoitetea Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim, na mwanafunzi pia Ibn al-Qayyim wa ghayruhuma, na wengine tofauti na hawa wawili. Qalu, hawa wamesema, walaysa al-muradu anna Allah yu'aqibuhu bi bukai al-hayy alayhi, si maana ya hadithi kwamba Allah atamtesa huyu maiti kwa wale walio hai kumuombolezea yeye. Wal adhabu, na maana ya adhabu katika hadithi a'ammu min al-iqab, ina maana pana zaidi kuliko mateso. Kama fi qawlihi, kama ilivyo kwenye maneno yake Mtume, as-safaru qit'atun min al-'adhab, safari ni kipande cha mateso, tunaweza tukafasiri hivyo. Qala walaysa hadha iqaban ala dhanbi, na adhabu iliyotajwa hapa si mateso eti kwa dhambi fulani ambayo mtu kaifanya, wa inma huwa ta'dhibun wa ta'allumun, kinachokusudiwa kwamba asafaru qit'atun min al'adhab ni yale machungu na machovu ya safari ambayo mtu anayapata, na wala hakuna aliyemtesa, sababu safari kaipanga mwenyewe, lakini safari ina uzito wake, ina changamoto zake. Uzito huo na changamoto hizo Bwana Mtume akaziita al'adhab. Barabara. Kwa hiyo hawa akasema almayitu yu'adhabu, sio al'adhab bimaana al'iqab, wa inma yu'adhabu bimaana yata'allamu. Qala wa qad yu'ayyidu hadha qawluhu fi alhadithi fi qabrihi. Sheikh anasema huenda hii tafsiri ya pili ikasapotiwa na baadhi ya maneno kwenye hadithi kama vile neno lililokuja kwenye hadithi namba 5 na namba 6, fi qabrihi, kaburini, kwamba anaadhibiwa kaburini. Qala Sheikh al-Albani, Sheikh Albani anasema wa kuntu amilu ila hadha al-madhhab burhatan min az-zamani, na haya madhehebu ya pili kuna kipindi fulani niliishi nilikuwa nayakubali kwamba adhabu hii si adhabu ya mateso, ni adhabu ya machungu. Kuna kipindi hii kauli nilikubali, thumma bada li annahu dha'ifun, lakini baadaye ikaja kunibainikia kwamba hii kauli dhaifu, hii kauli iliyotetewa na kina Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim dhaifu. Le qala li mukhalafatihi lilhadithi sabi', kwa kuwa kauli hii inapingana na hadithi ya saba kwenye mlango alladhi qayyada al'adhaba bi'annahu yawm al-qiyama, hadithi ambayo inaelezea kuwa hiyo adhabu ni siku gani? Ni siku ya kiyama. Iangalieni hadithi ya saba, man yunah alayhi yu'adhab bima niha alayhi mata yawm al-qiyama. Na hawa wanasema haya mambo yanatokea katika maisha ya kuzimu, barzakh, baina alhayati ad-dunyawiyya wal hayati al-ukhrawiyya. Hapo baada ya mtu kufa kabla ya kufufuliwa, hayo ndio maisha nini ya barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Tumeita kuzimu, Ndivyo Waswahili wanavyosema, sijui wametoa wapi hili neno. Kwa hiyo hii kauli ya pili hii inapingana na hii hadithi kwa sababu imeweka kaidi ya siku ya kiyama. Wa min alwadih, na ni jambo ambalo liko wazi, anna hadha la yumkin tawiluhu lima dhakara, haiwezekani kwa tafsiri, yani haiwezekani kwa hii hadithi ya saba iliyotaja siku ya kiyama tukayatafsiri haya maneno ya Mtume kwa tafsiri ya madhehebu ya pili. Walidhalika, hivyo basi, farajihu indana, Tunaona kauli yenye nguvu kwetu sisi, madhhabul jumhur, ni madhehebu ya jumhur, kwamba anaadhibiwa pale atakapoacha wasia watu waomboleze, au anaadhibiwa pale ambapo anajua watu wataomboleza alafu akiwa hai hajaacha wasia. Qala wala munafata indahum baina hadha alqaid walqaid alakhar, na kwa jumhuri hakuna kupingana kwenye kipengele hiki cha siku ya kiyama na kipengele kingine kinachosema kaburini, Sababu kuna hadithi inasema fi qabrihi, hadithi ya 5 ya Umar, na hadithi ya 6 pia almayitu yu'adhabu fi qabrihi. Kwa hiyo kuna kaidi moja kaburini, kaidi nyingine siku ya kiyama. Ukichukua kauli ya jumhuri, hizi kaidi mbili zote hizi hazina utata, bali yudhamu ahaduhuma ila al-akhar, zote tunaziweka pamoja. Wayantuju annahu yu'adhabu fi qabrihi wa yawm al-qiyamah, na natija itakuwa ni kwamba huyu ataadhibiwa kaburini kama atakavyoadhibiwa siku ya kiyama. Wa hadha bayinun insha Allah, na hili liko wazi, tunataraji insha Allah. Kwa hiyo utata umeshaondoka. Hadithi ya 8, bado tupo kwenye uharamu wa kuomboleza. Ani Nu'man ibn Bashir qal, inasimuliwa na Nu'man mwana wa Bashir amesema, ughmi ala Abdullah ibn Rawaha, mjomba wake huyo. Ughmi ala Abdullah ibn Rawaha, alizimia mjomba Abdullah ibn Rawaha, kwa sababu mama yake ni Amra bint Rawaha na huyu ni Abdullah ibn Rawaha, kwa hiyo ni mjomba wake. Ughmia ala Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu, alizimia anko Abdullah ibn Rawaha, radhi za Allah zimfikie. Faja'alat ukhtuhu Amra tabki, dada yake Amra akawa analia, na huyu Amra ndio mama yake Nu'man ibn Bashir, sawa sawa. Faja'alat ukhtuhu Amra tabki, akawa Amra analia, anasema wa jabala, mlima wangu wewe umeondoka, mlima jabali langu, wa kadha wa kadha, anataja sifa tuadidu alayhi, anamtajia mambo ambayo alikuwa anayo au sifa ambazo alikuwa anahisi anastahiki. Faqala hina afaq, Abdullah ibn Rawaha alikuwa amezimia tu, lakini mama pressure imepanda. Alipozinduka Abdullah ibn Rawaha akamwambia, ma qultu shay'an illa qila li anta kadhalika, hapo ulipokuwa uomboleza na watajataja vitu vyako nilikuwa naulizwa, wewe kweli mlima wewe kweli kadha, kila sifa uliyokuwa wataja mimi nilikuwa naulizwa. Falamma mata lam tabki alayhi, alipokufa kweli sasa Abdullah ibn Rawaha alikufa katika vita vya Muta, Bi Amra huyo hakulia. Kwa hiyo ikawa kajipiga marufuku, kwa sababu kilio hiki alichokuwa analia ni kilio cha kuomboleza ambacho ni haramu. Kwa hiyo la kwanza ambalo ni haramu kufanywa na wanafamilia na wafiwa ni aniyaha, kuomboleza. Ujumbe huu tuwafikishie kina mama, sababu kina mama ndio wepesi mno kwenye kulia na ndio wa kwanza kwenye kuomboleza. Mwaweza mkafiwa nyote na mtoto wenu, lakini wewe ukawa na kazi ya kumnyamazisha mwenzako wakati nyote mmefiwa. Sawa, nani kama mama, lakini tulie kisheria. Ijapokuwa huu msemo hatukubali hivyo. Nani kama mama? Nani pia kama baba? Nani kama baba? Yupo kama baba? Kuna watu wana stress hapa kwenye darasa. Kashakopa huko ili watoto wale, lakini yeye adaiwa. Kuna mwingine yuko hapa lakini anaangalia nani nitampiga mzinga baada ya swala, angalau kesho watoto wapate mkate. Mama yuko nyumbani asubiriwa mkate, wala hana habari kwamba wewe saizi una mawazo, uko kwenye darsa lakini huelewi nini kinaendelea. Kwa hiyo nani kama baba pia imesihi, nani kama mama it's okay, nani kama baba pia it's okay. Wasirudishe nyumba hata siku moja, na sisi tuko mbele. Kwa hiyo kina mama wafikishiwe ujumbe huu kwamba aniyaha ni katika mambo aliyoyaharamisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni kinyume hayo utaratibu wa Uislamu. Ba jim la pili na la tatu katika yale yaliyoharamishwa ni darbul hudud, kujipiga vibao au makofi. Alkhaddu ni hii nyama ya shavu. Kwa hiyo kuna watu wakifiwa huwa wana kawaida wanajipiga nini? Vibao. Imetajwa tu darbul hudud, lakini popote utakapojipiga kwa kufiwa umeingia kwenye hili katazo. Hata wale ijapokuwa hawajipigi wale wajipapasa, hawa wakibongo bongo hao wanajipapasa, manake watoa mkono huko hapa break, alafu taratibu huku, lakini ukikutana wakereketwa wenyewe kweli wanajitandika. Kwa hiyo hii inaingia katika aina ya darbul hudud, kujitia makofi, makonde. Washaqul juyub, na la tatu kuchana nguo. Aljaibu sisi tunatumia kwa maana ya mfuko, lakini aljaibu ni kila sehemu iliyo wazi, na nguo ili uichane lazima uishike pale palipo na uwazi, kama ni hapa alafu unachana, alaysa kadhalika. Kwa hiyo shaqul juyub maana yake ni kuchana nguo. Haya yote ni mambo ya haramu ambayo watu wanatakiwa waepuke pale wanapofiliwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno yake alayhi salatu wassalam, laisa minna man latama alkhududa, si katika sisi atakayejipiga makonde, washaqqa aljuyuba, na akachana nguo, wadaa bida'wa aljahiliya, na akaomboleza maombolezi ya kijahili. Kwa hiyo hapa kataja haya mawili ambayo pia tumeyataja kwenye kipengele hiki, darbul hudud na shaqqu aljuyub. Jambo la nne katika mambo ya haram ni halqu sha'ri, kunyoa nywele ukawa kipara. Kunyoa ukawa kipara katika hali ya kawaida, laysa fi dhalika haraj, bali katika mambo yanayofanywa na alhujjaj walmu'tamirun ni halqu sha'ri, alaysa kadhalika. Lakini huyu ananyoa kwa sababu ya msiba. Unyoaji huu ni wa kizushi na atakuwa ameingia katika makosa. Halqu sha'ri, kunyoa nywele ukawa kipara. Kuna baadhi ya jamii ada hii wanayo. Lihadithi Abi Burda ibn Niyar au Ibn Abi Musa قال, وحديث Abu Burda amesema wajaa Abu Musa waja'an faghushiya alayhi, ay marida maradan, aliwahi kuumwa Abu Musa maradhi fulani mpaka akazimia. Wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahlihi, wakati huo anazimia kichwa chake amekiweka kwenye mapaja ya mmoja katika watu wake, ahli yake. Fasahat imra'atun min ahli, mwanamke mmoja katika ahli zake akapiga mayowe. Falam yastati an yarudda alaiha shay'an, ni kama vile alikuwa anasikia kwa sababu amezimia, hajafa, hakuweza kujibu. Nani alishawahi kuzimia hapa? Kuna swali tunataka tumuulize. Ha? Hakuna aliyewahi kuzimia? Tunachotaka kuuliza ni kwamba mtu akizimia huwa yale yanayojiri yanampitia au huwa anapotea mazima? Sababu hawa inaonekana kwa mujibu wa huu mtiririko wa hizi hadithi ni kama vile walikuwa wanasikia lakini hawawezi kujibu. Ndio maana tukataka tupate mtu ambaye alishawahi kuzimia atuambie alikuwa anajisikia jisikiaje, lakini inaonekana sote hapa hatujawahi kuzimia. Falam yastati an yarudda alaiha shay'an, hakuweza kumjibu. Falamma afaqa, alipozinduka, qala, alisema ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi najitenga, niko mbali na kila ambaye alijitenga naye bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume baria, alijiweka mbali, aliyavunja mahusiano min as-saliqa. Was-saliqa hiya allati tarfa'u sawtaha 'inda al-faji'ati bil-maut, ay as-saiha. Bwana mtume alijitenga na mwanamke mpiga kelele msibani.
Walhaliqa, na mnyoa nywele kwa kufiwa. Washaqa allati tashuqqu thawba, na yule ambaye anachana nguo. Kwa hiyo shahid walhaliqa. Kwa hiyo halqu sha'ri ni jambo lililoharamishwa katika msiba. Tunakwenda vizuri eh? Jambo la tano katika mambo ya haramu, nashru sha'ri. Nashru sha'ri, kutimua nywele. Nashru ash-sha'ri, kutimua nywele. Kwa maana gani? Kwa maana labda kuziacha nywele bila kuzichana kwa sababu umefiwa tu, au kuziacha nywele bila ya kuzinyoa hata kama zishakuwa kero. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye kipindi cha majonzi. Hii yote ina maana ya nashru shari, kutimua nywele. Lihadithi imra'atin min almubayi'ati qalat, kwa hadithi moja katika wanawake waliotoa bai'a kwa Mtume anasema, kana fima akhadha alaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alma'ruf alladhi akhadha alaina, katika yale ambayo alichukua kwetu Mtume ahadi katika mambo mema ambayo tulimwahidi, alla naasiyahu fihi, na kwamba tusimuasi katika hayo mambo, tusimuasi katika mambo mema tulimwahidi, wa alla nakhmisha wajhan, na wala tusikwaruze nyuso zetu labda kwenye msiba, wala nad'u wailan, wala tusijiombee maangamivu, wala nashuku jaiba, wala tusichane nguo, wa alla nanshura sha'ra, na wala tusitimue nywele zikawa timtimu. Kuna mwanamke utamuona tafrani, nini jamani, kafiwa huyu, nywele zimesimama hivi. Kwa hiyo hilo halifai. Asadis, jambo la sita, wao qala i'fa'u ba'd ar-rijali lihahum ayaman qalilatan huznan ala mayyitihim, baadhi ya wanaume kufuga ndevu zao siku kadhaa kwa kuonyesha huzuni ya msiba. Fa idha mamat aadu ila halqiha, hizo siku za msiba zikiisha wananyoa. Qala fa hadha al-i'fa'u, ufugaji huu fi maana nashri shari, unaingia katika maana ya kutimua nywele kwenye kipengele cha tano, kama huwa dhahir, kama ilivyo dhahiri. Yudafu ila dhalika annahu bid'ah, lakini zaidi ya hapo kufanya hivyo ni bid'ah. Kufuga nywele ni sunna, lakini kufuga kwa sababu ya msiba ni bid'ah. Maana yake nia ina nafasi kubwa sana. Nia ina nafasi kubwa katika kuweka jambo vyema au kuweka jambo wrong. Kwa hiyo hawa kweli dhahiri ukiwaangalia wana ndevu, lakini kwa nini wana ndevu? Kwa sababu ya nini? Ya msiba. Kuna watu siku hizi wanafuga ndevu, wengine Waislamu na wengine sio Waislamu. Kulikoni sema ndevu bwana, tumebaini bwana, mwanamume anayefuga ndevu hata kwenye hasira tofauti na mwanamume ambaye hafugi ndevu. Yaani mwanamume anayefuga ndevu anakasirika ile kiume, lakini anayenyoa hana hasira za karibu. Kwa nini wafuga ndevu? Sababu kufuga ndevu inanifanya niwe na afya salama, tofauti na kunyoa na hatarisha afya yangu. Kwa hiyo hawa kweli inawezekana wana ndevu, lakini lengo la kufuga ndevu ni nini? Kwa hiyo nia pia inaangaliwa kwamba kwa nini wewe una ndevu. Hawa ambao wanifuga kwa sababu ya kufiwa, ina maana hiki wanachokifanya ni bid'a, na kimekuwa bid'a kwa sababu ya nia zao na dhamira zao. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Hadithi mnaijua hii. Jambo la saba na la mwisho katika mambo ya haramu ambayo ameorodhesha shekhe hapa, qala al-i'lamu an mautihi ala ru'usi al-manabiri wa nahwiha, kutangaza msiba juu ya mimbar na mfano wake. Li'annahu min an-na'i, sababu kufanya hivyo ni katika aina ya matangazo yasiyofaa. Waqad thabata an Hudhaifata ibn al-Yaman annahu, na imethibiti kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba Kana idha mata lahu almayit qala, alikuwa anapofiwa Hudhaifa ibn al-Yaman anasema la tu'dhinu bihi ahadan, msimtangazie huu msiba yoyote. Inni akhafu an yakuna na'iyan, mimi nachelea huenda utangazaji wenu ukawa ni nai, yani aina ya matangazo yasiyofaa. Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, na mimi nilimsikia mtume anakataza aina fulani ya matangazo ya misiba. Kwa hiyo an-na'yu ni tangazo la msiba, lakini kuna aina ya matangazo yanayofaa na kuna aina nyingine haifai. Kwa hiyo Sheikh hapa anatupa kidogo baadhi ya maelezo. Qala wan-na'yu lughatan, na neno an-na'i katika matumizi ya lugha ya Kiarabu huwa ni al-ikhbaru bi mauti al-mayyit, kilugha ni kuwahabarisha watu juu ya msiba. Hii inaitwa an-na'i, sawaan iwe ni aina ya uhabarishaji inayofaa ama iwe isiyofaa. Kilugha tunaposema an-na'i ni taarifa ya msiba. Fahuwa ala hadha yashmalu kulla ikhbari, kwa maana hii kila aina ya taarifa itakuwa inaingia kwenye nai. Walakin, lakini qad jaat ahadithu sahiha, zimekuja hadithi sahihi tadullu ala jawazi naw'in min al-ikhbari, zinazoonyesha kwamba kuna aina fulani ya kuhabarishana inafaa. Waqayyada alulama biha mutlaqan nahi, na wanachuoni wakazitumia hizo dalili kuonyesha kwamba ala si kila aina ya matangazo haifai, ziko aina nyingine za matangazo ya misiba zinafaa. Waqalu, wakasema hivi, innal murada bin na'i, muradi wa matangazo hayo yasiyofaa, al-i'lanu, ni matangazo alladhi yushbihu ma kana alayhi ahlu al-jahiliya, ambayo yanashabihiana na matangazo yaliyokuwa yanafanywa kabla ya Uislamu, kabla ya kutumilizwa Bwana Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, min as-siyahi ala al-abwab wal aswaq. Walikuwa wanatangazaje? Wanapita door to door, soko kwa soko, na inawezekana mara nyingine na kengele. Watu wa vijijini wanajua mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, wazee wa mbiu au mbiu hamjui? Inafahamika mbiu, labda kama umezaliwa mjini hapa mnasikiliza tu redio. Vijijini kule wana mbiu kabisa, mzee wa kutangaza na kengele yake. Kwa hiyo ilikuwa ni katika staili ya mbiu, watu wanapita mlango kwa mlango, soko kwa soko, panatangazwa nini? Panatangazwa msiba. Kwa hiyo aina hii ya matangazo ndiyo aina isiyofaa. Walidhalika qultu, Sheikh anasema ndio maana nikasema nikaweka huu mlango wa saba, an-na'yul jaiz, matangazo ya msiba yafaayo. Ndio mlango wa saba na ndio tunauanza hivyo. An-na'yul jaiz, matangazo ya msiba yafaayo. Qala wa yajuzu i'lanu al-wafati idha lam yaqtarin bihi ma yushbihu na'i al-jahiliyya, inafaa kutangaza msiba pale ambapo matangazo hayatokuwa na vitu vitakavyofanya hayo matangazo yafanane na matangazo ya kijahili. Wakad yajibu, bali mara nyingine inakuwa ni wajibu kutoa taarifa. Wakad yajibu dhalik, wakati gani? Idha lam yakun indahu man yaqumu bihaqqihi, pale ambapo hapatopatikana watu wa karibu, ndugu wa karibu ambao watamtekelezea maiti zile haki zake, kama vile kumuosha, kumkafini, kumswalia na mfano wake. Kafa mtu hana ndugu, na hivi vitu kama vile kumuosha ikifuatiwa na kumkafinia, wanaotakiwa kufanya kiasli ni watu wa karibu na maiti, ili wamstiri kwenye zile aibu. Kwa hiyo tujalie mtu amekufa, ndugu zake hawajulikani, na hii inatokea sana, ndugu zake wanasaba haijulikani. Kwa hiyo watabaki wale ndugu zake wa imani. Ili tujue tumefiwa tufanyaje? Lazima tutangaziane, kama ni msikitini, kama ni wapi, jamani, kuna ndugu yetu amefariki na sisi ndio ndugu zake, kwa hiyo tutazika wakati fulani, mwenye muda ashiriki nasi kwenye kheri hii. Kwa Sheikh anasema mara nyingine inawezekana ikawa ni wajibu kutangaza msiba.
Qala wa fihi ahadith, na kwenye hili kuna hadithi al-awwal ya kwanza, an Abi Hurairah, inasimuliwa na Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na'a an-Najashiyya fi al-yawm alladhi mata fihi. Bwana Mtume alitangaza kifo cha Najashi msikitini siku ambayo Najashi amefariki, siku ile ile. Kharaja ila al-musalla, alitoka kuelekea kwenye musalla, sehemu ya kuswalia maiti nje ya msikiti. Fasaffa bihim, akaweka safu masahaba, wakabbara arbaa, akapiga takbira nne, akasalia swala ya jeneza ambayo hii ni salatul ghaib. Sababu Najashi amekufa huko huko kwenye matawala yake huko Habasha. Habasha ni Afrika, na hapa bwana Mtume yuko Uarabuni huko, lakini akamswalia. Taban yatakuja masala ya as-salatu ala al-ghaib au salatu al-ghaib kwenye salatu al-janaza, tutakuja kuyajadili huko kwa kina. Hapa tunachokitafuta ni matangazo ya msiba. Kwa hiyo bwana Mtume kautangaza msiba wa Najashi. Athani, hadithi ya pili, an Anas qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Anas kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, akhadha ar-rayata Zaidun fa usib, katika vita vya Mu'ta kwenye jeshi al-umara. Bwana Mtume alikuwa anawatangazia masahaba vita vinaendelea huko, anasema akhadha ar-rayata Zaidun fa usib, bendera imekamatwa na Zaid, Zaid ameuliwa. Thumma akhadhaha Ja'far fa usib, kisha akakamata Ja'far naye akasibiwa. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha fa usib, kisha ikakamatwa na Abdullah ibn Rawaha naye akasibiwa. Jeshi la Umara, bwana Mtume alichagua kiongozi zaidi ya mmoja, nao ni hawa watatu: Zaid, Jaafar, Abdullah ibn Rawaha. Alikuwa anasema bendera itaanza kukamatwa na huyu, akifa huyu atakamata huyu, akifa huyu atakamata huyu, akifa huyu mtachagua kiongozi wenu wenyewe huko. Manake wewe utakufa tu, ushaambiwa akifa huyu atakamata huyu, wewe utakufa. Na walikuwa wanajua kwamba haya hayapiti pakavu, lakini walitoka sababu walijua wanakufa katika njia za haki. Hii sio kutishiwa, yani ndio bishara hiyo, sababu ilikuwa kufa katika vita ni bishara. Lesh kadhalika Abdullah ibn Rawaha nafikiri walipofika njiani, watu kama vile waliona idadi ya maadui kubwa kuliko idadi yetu, akasema tuombe msaada wa nyongeza ya wanajeshi kutoka kwa Mtume. Yeye akamwambia ili iweje, yani tusife au maana naona mnachokiogopa ndio kilichowatoa Madina, kwani hamkujua kwamba kuna kufa kwenye vita? Kwa hiyo twendeni, tulichopangiwa na Allah ndicho tutakachokutana nacho. Qala wa inna aynai Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam latadrifan, Bwana Mtume anasema haya wakati macho yake yanabubujika machozi. Haya si matangazo ya msiba haya. Akhadha rayata Zaid fawsib, bendera imechukuliwa na Zaid amekufa. Jaafar hatunaye, Abdullah ibn Rawaha hatunaye. Thumma akhadhaha Khalid ibn al-Walid min ghairi imratin fafutiha lah, kisha bendera ikakamatwa na Khalid ibn al-Walid pasi na uteuzi wa awali, hakuteuliwa na Mtume, aliteuliwa na wenzake vitani. Fafutiha lahu, Allah akawaandikia fathu na nusra. Anasema akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea Imam al-Bukhari, wa tarjama lahu walladhi qablahu, na hadithi hii na ya kabla yake ya Abu Huraira akaiwekea anwani ya mlango unaosema hivi: babu rajuli yan'a ila ahli almayit binafsihi, au babun arrajulu yan'a ila ahli almayit binafsihi. Mlango huu unazungumzia mtu kutangaza msiba yeye mwenyewe. Waqala al-Hafidh, kwa hiyo ukiangalia mlango Mlango huu tarjama inaitwa tarjama kwa maana mlango aliyoweka Imamu al-Bukhari unaashiria kufaa aina fulani ya matangazo ya misiba. Waqala al-Hafidh, na akasema Hafidh Ibn Hajar, qala wa faidatu hadhihi at-tarjama, na faida ya anwani hii ya mlango huu al-ishara, ni kuashiria ila anna an-na'iya, kwamba matangazo ya msiba laysa mamnu'an kulluhu, hayajakatazwa yote, wa inma naha au nuhiya amma kana ahlu al-jahiliya yasna'una, yaliyokatazwa ni yale yanayofanana na yale yaliyokuwa yanafanywa na watu wa zama hizo kabla ya bi'tha ya Mtume. Walikuwa wanafanyaje? Qala fakanu yursiluna man yu'linu bi khabari mauti al-mayyit ala abwabi ad-duri wal aswaq, walikuwa wanawatuma wapiga mbiu, wakapiga mbiu watoe taarifa ya msiba kwenye milango ya watu na masokoni. Qultu, Sheikh anasema nami nachomekea langu. Qala wa idha kana hadha musallaman, ikiwa hili tumekubaliana nalo kwamba aina hii ya matangazo kupita nyumba kwa nyumba, soko kwa soko, kama tumekubaliana nalo kwamba halifai, fasiyahu bidhalika, kutangaza sasa misiba ala ruusi almanabiri, juu ya mimbar, yakunu na'yan min babi aula. Hii nayo pia itakuwa ni matangazo yasiyofaa kama hakuna sababu ya kufanya hivyo. Yaani kuna watu walishafanya misikiti ni sehemu ya kutangazia misiba, hususan vijijini. Yaani ili taarifa wao wanaamini taarifa ili ifike haraka, basi lazima ipitie msikitini. Kwa hiyo inawezekana saa 5 mchana Bilali akaingia akawasha kipaza sauti, anaanza tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wanakijiji wakisikia inna lillahi ya msikitini, mtu alipo anasimama pale pale kama panashushwa bendera. Nasikia fulani wa fulani anatangaza msiba wa mtu fulani katika nduguze, amefia Dar es Salaam, lakini maiti italetwa kesho hapa Arusha, itazikwa kesho kutwa. Arudia tena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yapo haya kwenye baadhi ya vijiji mpaka kesho. Kwa hiyo Sheikh anasema hii pia nayo ni nai, kama ile ya kupita door to door, market to market ni nai, hii pia ni nai. Qala walidhalika jazamna bihi fi alfaqrati allati qabla hadhihi, ndio maana tulikata shauri juu ya kutokufaa kwa hili kwenye kipengele kabla hiki. Qala wa qad yaqtarinu bihi umurun ukhra, hayo matangazo yasiyofaa mara nyingine yanaweza yakaambatana na vitu vingine, hiya fi dhatiha muharramatu ukhra, vitu hivyo vyenyewe vimeharamishwa. Sasa aina ya tangazo ni haramu na zile mbwembwe pia ni haramu, haramu juu ya haramu. Mithlu, mfano akhdhi al-ujrati ala hadha siyah, mtu kuwa hii ndio fantashiru yake hii ya kutoa matangazo, ndio kazi yake, apiga mbiu mbiu zake yeye za misiba. Qala wa madhi al-mayyit bima yu'lam annahu laysa kadhalik, na mara nyingine matangazo yanaambatana na kumsifia maiti kwa sifa ambazo hanazo, kaqaulihim, kama kauli za baadhi yao, as-salatu ala fakhri al-amajid al-mukarramin wa baqiyati salaf al-kiram as-salihin. Haya tumsalie jamani, fahari ya wema waliokirimiwa na baki ya wema waliotangulia. Kwa hiyo anasifiwa huyo ambaye msiba wake unatangazwa. Kwa hiyo anasema ikiwa matangazo hayafai alafu yakaongezeka na hivi vitu, ule uharamu unazidi kuwa mkubwa. Qala, anasema wayustahabu, tumalizie hiki kipengele ili tumalizie mlango. Wayustahabu lilmukhbiri, na inapendeza kwa anayetoa habari ya msiba, an yatluba minan nasi, awatake watu ambao anawapa taarifa, an yastaghfiru lilmayiti, wamuombee maghfira maiti, madamu ni Muislamu. Umeniletea taarifa ya msiba au imebidi taarifa hiyo utupe hapa msikitini, utuambie pia istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira ndugu yenu.
Kipengele hiki tunakipata kwenye hadithi ya Abu Qatada radhiyallahu anhu qala, amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam jaysh al-umara, bwana mtume alituma lile jeshi lililokuwa na maamiri kadha. Faqala, akasema alaykum Zaid ibn Haritha, atakuwa kiongozi wenu Zaid ibn Haritha. Fa in usiba Zaidun, ikiwa atasibiwa Zaid, ikiwa atauawa Zaid, fa Ja'far ibn Abi Talib, mtaongozwa na Ja'far ibn Abi Talib. Fa in usiba Ja'far, akisibiwa Ja'far, fa Abdullah ibn Rawaha al-Ansari. Na Ja'far ibn Abi Talib yani huu mwaka ndo ameingia kutoka Habasha, mwaka wa 7 takriban min al-Hijra ndo amepigana hivi vita baada ya fathi Khaybar, kufunguliwa mji wa Khaybar. Mpaka bwana mtume anampokea Jaafar anasema sijui ni furahi kwa lipi, biqudumi Jaafar am bi fathi Khaybar, kwa kuja kwa Jaafar au kwa ukomboa mji wa Khaybar. Lakini zawadi aliyompa ni kumtuma kwenye hivi vita, na alijua anaenda kufa huko. Sio chuki hizi, ni kutakiana khairi. Fa in usiba Jaafar fa Abdullah ibn Rawaha al-Ansari, ikiwa atasibiwa Jaafar basi bendera itashikwa na Abdullah ibn Rawaha. Fawathaba Jaafar, Jaafar yakaruka akasema bi abi anta ummi ya Rasul Allah, ma kuntu arhabu an tastamila alayya Zaidan, ma kuntu arhab, sikuwa na kofia umtawalishe juu yangu Zaid, lakini haya madamu ushampa uongozi kabla yangu tutawakal. Qala, bwana mtume akasema imbi fa innaka la tadri ayu dhalika khair, nendeni jamani, hamjui khairi iko wapi, nyinyi tawakalini. Sihoji kwa nini kaanza huyu kwenye uamiri, kwa nini huyu. Maana yake ni kama vile Abdullah au Jaafar ibn Abi Talib alikuwa atakafe yeye wa kwanza, sio kwamba anapigania uongozi, sababu ataanza kuchukua Zaid ibn Haritha, akisibiwa aje nani? Jaafar. Kwa nini hii nafasi ya wa kwanza kufa katika viongozi nisiwe mimi? Ndicho kilicholeta nini? Taharuki, so uchu wa madaraka. Fantalaqu, msafara ukaondoka. Falabithu ma sha Allah, wakakaa huko muda ambao Allah amekadiria. Thumma inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam saida al-minbara, kisha siku moja bwana mtume aliikanyaga mimbar. Wa amara an yunada as-salatu jami'a, akaamrisha panadiwe, haya jamani, swala. Huu ulikuwa ni wito wa kuwakusanya watu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema naba khairun au bata khairun au thaba khair. Shakka Abdurrahman ibn al-Mahdi, shakka rawi. Bwana mtume alitumia neno gani? Je, alitumia neno naba khair au bata khair au thaba khair? Lakini yote yana maana inayokaribiana kwamba limetokea jambo la khair. Ala ukhbirukum an jayshikum hadha al-ghazi, hivi hamna hamu niwapeni taarifa ya lile jeshi lilokwenda kupigana? Hamu watu wanayo. Akaanza kuwasimulia, innahum intalaqu falaqaw al-aduwa, kweli wale walitoka na wamekutana na adui. Bwana mtume hakuna hajapata mrejesho, lakini amepewa wahi. Qala fausiba Zaidun shahida, akasibiwa Zaid akafa shahidi. Fastaghfiru lahu, muombeeni maghfira. Hadha huwa shahid min alhadith. Fastaghfiru lahu, muombeeni maghfira. Fastaghfara lahu an-nas, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. ثم أخذ اللواء جعفر بن أبي طالب فشد على القوم حتى قتل شهيدا. Kisha bendera ikakamatwa na Jaafar ibn Abi Talib. Kiongozi alikuwa anakamata bendera, ikipepea hivi watu wanaona kiongozi wao bado yuko hai. Bendera ikidondoka mtihani. Kwa ilikuwa bendera ni kitu muhimu sana katika vita, na anayekamata bendera ni kiongozi wa jeshi. Na katika watu wanaotagetiwa sana ni wale wakamata bendera, sababu anajua mkamata bendera akipigwa ikidondoka ni kama vile jeshi linanyong'onyea, kwa hiyo ni rahisi mno kulighilibu.
Ndio maana Jaafar ibn Abi Talib alipambana kuitetea hii bendera mpaka akawa anakatakatwa mikono. Katwa huu shikilia na huu, katwa kipingili anashikilia na kipingili hiki huku. Allah akampa mbadala wa mabawa mawili, anapurukia fil janna. Anapuruka fil janna kwa hayo mabawa mawili, anapuruka haruki. Qala fashatta ala alqaumi hatta qutila shahidan, akawashambulia maadui. Lakini alkathratu taghlibu shajaa, wingi hushinda ushujaa. Unapokuwa shujaa vipi, lakini wanaokuvamia wakiwa wengi kidogo wanaweza wakakughilibu. Alkathratu taghlibu shajaa. Qala ashhadu lahu bishahada, nashuhudia kwamba amekufa shahidi. Fastaghfiru lahu, muombeeni maghfira. Thumma akhadha liwaa Abdullah ibn Rawaha faathbata qadamaihi hatta qutila shahidan, kisha bendera ikakamatwa na Abdullah ibn Rawaha, akawa madhubuti akathibiti mpaka akauawa shahidi na yeye. Fastaghfiru lahu, naye pia muombeeni maghfira. Qala thumma akhadha al-liwaa Khalid ibn al-Walid wa lam yakun min al-umara, kisha bendera ikachukuliwa na Abdullah ibn Rawaha, yani Khalid ibn al-Walid, wala hakuwa katika maamiri walioteuliwa na Mtume. Huwa amara nafsahu, yeye mwenyewe amejipa uamiri kwa maana na wale walioshirikiana pale. Thumma rafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asbi'aihi, kisha bwana Mtume akainua vidole vyake viwili, faqala, akasema Allahumma huwa sayfun min suyufik, ewe Allah, Khalid ibn al-Walid ni upanga katika panga zako, fansurhu, muandikie nusra. Famin yawmi idhin summiya Khalid sayf Allah, kuanzia siku hiyo Khalid akawa anaitwa Saifullah, upanga wa Allah. Thumma qala, kisha akasema kuambia masahaba, infiru faamidu ikhwanakum, tokeni kawasaidieni ndugu zenu, wala yatakhallafanna ahadun, wala sibaki hapa yoyote. Qala fanafara an-nasu fi harrin shadidin mushatan wa rukbana, watu wakatoka katika jua kali, kilikuwa kipindi cha jua kali, kwa amri ya Mtume wakatoka mushatan, wako waliokuwa wanatembea kwa miguu, wa rukbana, na wengine wakiwa juu ya vipando. Kwa hiyo ashahid fi hadithi, bwana Mtume alikuwa anapotangaza kifo cha kila mmoja anawaambia istaghfiru lahu, muombeeni ndugu yenu maghfira. Kwa hiyo ni sunna kwa yule anayetangaza msiba, matangazo au aina ya matangazo yanayofaa wakati anatangaza, basi awakumbushe sunna hii wale ambao wanawafikishia huo ujumbe kwa kuambia muombeeni maghfira ndugu yenu. Leo kwa kipengele hiki tunakuwa tumefikia tamati, tumemaliza vile vile mlango wa saba. Majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza na mlango wa 8, lakini tuyapitie kwa mukhtasari yale ambayo leo tumeyadurusu. Tulianza na mlango wa 6, ma yahrumu ala qaribil maiti, mambo ya haramu kufanywa na ndugu wa maiti. Tukasema la kwanza ni kuomboleza, hadithi kadhaa shekhe amestaja. La pili ikawa ni kujipiga makonde, la tatu kuchana nguo, la nne kunyoa nywele, la tano kutimua nywele, la sita kufuga ndevu kwa ajili ya msiba, la saba kutangaza msiba, matangazo ambayo hayafai. Sheikh akatuhamisha kwenye mlango wa 7 kuzungumzia aina ya matangazo yanayofaa. Akasema kuwa inafaa kutangaza msiba pale ambapo matangazo hayatoambatana au hayatofanana na aina ya matangazo yaliyokuwa yanatangazwa hapo awali kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini ni sunna kwa yule anayefikisha taarifa ya msiba kuwataka wale